Nchini Uganda, ambako idadi ya waliopoteza maisha kufuatia machafuko ya kampeni nchini humo imefikia watu 30. Rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni ameonya kuwa wale waliohusika katika kuchochea ghasia hizo watakiona cha mtema kuni, na anawalaumu pia wageni kwa kufadhili machafuko hayo. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametutumia ripoti ifuatayo.
Huku taarifa za ghasia za kampeni zikiendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya tatu mfululizo, polisi imetaarifu kuwa idadi waliopoteza maisha yao imefikia watu 30 na wengine wengi miongoni mwa zaidi ya 60 waliopata majeraha wamo katika hali mahututi. Miongoni mwao ni waandishi habari watatu. Kulingana na taarifa hizo, watu 48 wana majeraha ya risasi. Wanaharakati wa haki za binadamu wameshtumu vyombo vya usalama kwa mauaji hayo. Sarah Bireete ni mkurugenzi wa kituo cha utawala wa kikatiba CCG.
The people who have been murdered had nothing to do with protests.
Watu ambao wameuawa hawakuhusika katika ghasia hizo. Wengi wao walipigwa risasi wakiwa kwenye kazi zao, wengine walipigwa risasi wakielekea nyumbani.
Not going home.
Kwa mara ya kwanza, Rais Yoweri Museveni amevunja kimya chake kuhusu machafuko hayo, akionya kuwa wanaochochea machafuko na kushambulia wafuasi wa chama chake watakiona cha mtema kuni.
So some of these groups are being used by outsiders, homosexuals, I don't know what groups.
Baadhi ya makundi haya yanatumiwa na wageni kama vile makundi ya wapenzi wa jinsia moja na kadhalika, wasioitakia Uganda kuwa thabiti, na wale ambao wamekuwa wakishambulia watu wa NRM watapoteza hiyo hamu hivi karibuni.
They will soon lose that appetite.
Hadi wakati wa kuandaa taarifa hii, mgombea urais Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine alikuwa anatarajiwa kufika mbele ya hakimu mjini Iganga, kilomita 110 hivi kutoka Kampala, eneo ambako alikamatwa siku ya Jumatano kwa madai ya kukiuka kanuni za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 pale alipowakusanya watu zaidi ya 200. Kucheleweshwa kufikishwa mahakamani kwa mgombea huyo kumekosolewa na mawakili wake. Luyimbazi Nalukoola ni mmoja kati ya jopo la mawakili wa mgombea huyo.
Let him appear in court.
Afikishwe mahakamani asomewe mashtaka na tuombe dhamana yake kwa sababu amekaa muda wa saa 48 na kwa hiyo anazuiliwa kinyume na katiba.
Contrary to the constitution.
Wanaharakati aidha wanaikosoa tume ya uchaguzi kwa kushindwa kudhibiti vyombo vya usalama. Sarah Bireete amesema
The security agencies have hijacked the electoral process in this country.
Vyombo vya usalama vimeteka mchakato wa uchaguzi nchi hii na tume ya uchaguzi haina mamlaka tena, kwani hata haijashutumu ghasia hizo.
Condemnation of violence.
Lubega Emmanuel, DW, Kampala.